Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nakukaribisha tena kwenye mfululizo wa masomo mbalimbali ambayo nimekuwa nikiongozwa na Roho Mtakatifu. Na unaposikiliza somo hili kwenye hii channel, usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kushare kwa wengine ambao ungetamani wajifunze hiki kitu ambacho Roho Mtakatifu ameweka ndani yangu. Kwa nitakuwa na mfululizo wa somo ambalo linasema kusamehe na kusahau. Somo ambalo lina kichwa kinachosema kusamehe na kusahau. Na nitakuwekea angalau vipengele kadha wa kadha ndani ya channel hii, na hili somo litakuwa na maeneo mbalimbali. Litakuwa na pati ya kwa sehemu ya kwanza, ya pili na ya tatu, kadri ambavyo Roho Mtakatifu atanipa vitu mbalimbali kwenye hili jambo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya kwanza. Usisahau tu kusubscribe, usisahau kushare kwa mwingine, pengine atapata kitu ambacho kitamsogeza mahali fulani kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka leo tuangalie habari ya kusamehe na kusahau. Ni somo muhimu sana kwenye jamii tulio nayo, kwa sababu hapa duniani tunapoishi tunakutana na mambo mengi, tunaumizwa na mambo mengi, tunakerwa na mambo mengi, mambo ambayo kwa hali ya kawaida kama hutajua vitu vilivyoko ndani ya msamaha, faida zilizoko ndani ya msamaha, inawezekana ukapoteza kitu kikubwa sana. Na mimi nataka nianze kwa mtiririko kadha wa kadha. Jambo la kwanza linalohusu kusamehe na kusahau ambalo ningetamani ujue, jambo la kwanza kabisa ni hili hapa: kusamehe na kusahau ni tabia au sifa ya Mungu katika Kristo Yesu. Hilo ndio jambo la kwanza. Kusamehe na kusahau ni tabia au ni sifa ya Mungu katika Kristo Yesu. Kwa mfano, ukisoma Biblia yako sura ile ya kitabu kile cha Isaya sura ya 43 mstari ule wa 25, nataka nikuonyeshe ya kwamba kusamehe na kusahau ni muunganiko wa maneno mawili, kusamehe na kusahau. Kwa hiyo kusamehe ni tabia ya Mungu, kusahau ni tabia ya Mungu. Nataka uone Isaya sura ile ya 43 mstari ule wa 25, Biblia inasema hivi: mimi, naam mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe. Sikiliza, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sitazikumbuka dhambi zako, wala sitazikumbuka dhambi zako. Nilitaka tu nikuonyeshe ya kwamba Mungu ana kawaida ya kusamehe makosa na kuyasahau, maana yake kufuta kumbukumbu ya makosa tuliyoyafanya. Kwa kawaida mtu akimkasirisha Mungu akatenda dhambi, akienda mbele za Mungu kwa toba, Mungu anafuta, anamsamehe na kufuta kumbukumbu ya makosa yake. Kwa hiyo akija mbele za Mungu anakuja mtu mpya, mtu ambaye hajawahi kukosea. Kwa maana Biblia inasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yamepita. Kiumbe kipya maana yake ni kitu kipya, kitu ambacho hakijawahi kuexist kabla, hakijawahi kuwepo duniani kabla. Kwa hiyo unaposamehewa na Mungu unakuwa mpya, inakuwa kama hujawahi kutenda dhambi, pamoja na kwamba unaweza ukapata madhara, lakini Mungu kwenye ngazi ya mahusiano yako na Mungu, Mungu anahesabu upya kwamba hujawahi kumkosea. Kwa hiyo nataka nikuanzishe hili jambo ya kwamba ukisikia samehe na kusahau, maana yake hii ni tabia ya Mungu. Hii ni tabia ya Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe hapa maana ya kusahau, kwa sababu watu wengi sana wanachanganya mambo. Kusamehe sio kusahau. Kusahau kuna kuzungumzwa, sio kupoteza kumbukumbu ya kwamba Kimaro amewahi kunitukana, ya kwamba Kimaro amewahi kunikata, Kimaro amewahi kunisema vibaya, Kimaro amewahi kumuiba mke wangu, fulani amewahi kusogeza mpaka wa nyumba yangu, fulani amewahi kunisengenya mahali fulani, fulani amewahi kunitapeli. Huwezi ukasahau kwa sababu wewe ni mwanadamu. Kwa kawaida mwanadamu anapoumizwa unatengenezewa kidonda. Kile kidonda sio rahisi kusahau kwamba nimewahi kuumizwa na mtu fulani. Ni rahisi kusamehe, inawezekana kabisa, lakini ile kumbukumbu ya kwamba fulani aliwahi kuniacha kwenye mahusiano pamoja na kwamba nilikuwa nampenda, akatoka na mtu mwingine, haiwezi ikapotea kwenye akili yako.
Ni kama vile mtu amekukata panga. Anaweza akakukata kwa bahati mbaya au kwa makusudi. Mtu anapokukata namna ile, mnaweza mkakaa, mkazungumza, mkatengeneza, mkaelewana, mambo yenu yakaendelea. Lakini ile kumbukumbu ya kwamba fulani aliwahi kunikata wakati fulani haiwezi kafutika. Kwa nini? Kwa sababu imechora alama kwenye mwili wako. Tena wakati mwingine hata ukitazama kile kidonda unamkumbuka yule mtu, unakumbuka lile tukio. Lakini kule kukumbuka namna ile haimaanishi ya kwamba hujasamehe. Kusamehe maana yake, kusahau maana yake ni kubaki na kumbukumbu isiyoumiza ndani ya mtu. Kusahau maana yake ni kuondokwa na uchungu. Kusahau maana yake ni kutokuwa na uchungu, kutokuwa na hasira, kutokuwa na maumivu ndani. Kusahau maana yake ni kosa, lakini lile kosa halina tena thamani mbele yako, haulihesabii kitu. Biblia inasema heri mtu yule ambaye Bwana hamhesabii dhambi. Maana yake dhambi zipo, lakini hazina tena thamani mbele ya Mungu. Kwa hiyo kusahau maana yake ni kupoteza, ni kosa la mtu kupoteza thamani mbele yako. Kwa hiyo ukikutana na mtu akikwambia nimekusamehe na nimesahau, anaweza akawa anakumbuka ulichomfanyia, lakini hana hasira ndani yake. Anaweza akakumbuka ulimtukana, lakini hana hasira ndani yake. Anaweza akakumbuka ulimsengenya, lakini hana uchungu ndani yake. Kusahau maana yake ni kutokuwa na nia ya kutaka kulipa kisasi. Ukiona umesamehe bado unataka kulipa kisasi. Ukiona umesamehe bado una uchungu. Ukiona umesamehe bado una kinyongo. Ukiona umesamehe bado ndani unatoa machozi, maana yake msamaha wako haujakamilika. Nisikilize vizuri kwa makini, kwa sababu watu wengi wanachanganya. Narudia tena, usisahau. Kusamehe sio kusahau. Kusamehe ni kubaki na kumbukumbu, lakini ile kumbukumbu ndani yake haina kinyongo. Ile kumbukumbu ndani yake haina hasira. Ile kumbukumbu ndani yake haina lengo la kutaka kulipa kisasi kwa yule aliyekukosea. Hii ndiyo tabia ya Mungu na ndivyo Mungu anavyotaka tutende kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ukiona mtu amesema nimekusamehe lakini sijasahau, maana yake amekubali tu yaishi hapa nje, lakini huku ndani ana uchungu, huku ndani ana maumivu, huku ndani anajisikia vibaya. Nataka tuende pamoja. Kusamehe. Sikiliza hili neno, usisahau. Sahau maneno yote niliyoyazungumza hapa, lakini hili neno usilisahau. Kusahau maana yake ni kubaki na kumbukumbu isiyoumiza. Usisahau neno hili. Kusamehe sio kusahau. Kusamehe, kusahau ni kubaki na kumbukumbu. Kwa hiyo umesamehe, maana yake una kumbukumbu, lakini ile kumbukumbu ndani yako haina uchungu, haina lengo la kutaka kulipa kisasi, haina lengo la kuwa na kinyongo ndani. Kwa hiyo nilikuwa nakwambia hapa, kusamehe ni tabia ya Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Lakini jambo la pili nalotaka nikwambie hapa, jambo la pili nalotaka nikufundishe hapa ni hili hapa. Kusamehe na kusahau ni tunda la Roho Mtakatifu. Kusamehe na kusahau ni tunda la Roho Mtakatifu. Tunda maana yake ni matokeo ya kitu. Tunda ni matokeo ya kitu. Kwa hiyo kusamehe na kusahau ni matokeo ya mtu kuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Kwa lugha nyepesi, hakuna namna naweza kusamehe na kutokuwa na hasira na kutokuwa na kinyongo na kutokuwa na uchungu ndani yangu kama sina Roho wa Mungu ndani yangu. Kwa mfano, ukisoma Biblia, soma Biblia yako kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ile, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 4 mstari wa 8, Biblia inasema hivi: zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana. Kwa nini anasema hivi? Kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi.
Nisikilize vizuri. Biblia inasema zaidi ya yote iweni na juhudi nyingi katika kupendana, kwa sababu upendano usitiri wingi wa dhambi. Mahali popote pale palipo na upendo, palipo na mapenzi, palipo na mapendano, kwa lugha nyepesi, palipo na upendo, Biblia inasema kuna sitiri. Kuna sitiri maana yake si kwamba hakuna dhambi, hakuna kukoseana, hakuna kuvunjana moyo, hakuna kukasirishana, hapana. Lakini kitu gani kinaficha makosa? Ni upendo. Mahali popote pale watu wanapopendana, kuna kusitiriana, kuna kufichana madhaifu. Ndio maana ukikutana na mtu mwingine anakwambia, bwana, hebu jifunze namna ya kumsitiri ndugu yako. Ndio ndugu yako anakosea, lakini tafuta namna ya kumsitiri. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema hapa ya kwamba upendano usitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo dhambi zipo, zimefichwa tu. Kinachoficha ni kitu gani? Upendo. Ukiona ndani yako umeshindwa kusamehe watu makosa yao, umeshindwa kusamehe watu, uwe na uhakika ya kwamba ndani yako hakuna upendo kwa wale watu. Na matokeo ya kukosa upendo ni kitu gani? Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni pendo. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana upendo ndani yake hana roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ni pendo. Ndivyo Biblia inavyosema, upendano usitiri wingi wa dhambi. Lakini ukisoma kile kitabu kwa mfano cha Wagalatia sura ile ya 5 mstari wa 22. Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 na 23, Biblia inasema namna hii, sikiliza kwa makini. Lakini tunda la Roho ni upendo. Tunda la Roho, anajaribu kusema ya kwamba tunda la Roho maana yake Roho Mtakatifu akiwa ndani ya mtu, kitu kimojawapo anachozaa ndani ya mtu ni upendo. Ukiona kitu kinachoitwa upendo umepungua ndani yako, jaribu kucheki vizuri kama una mahusiano mazuri na Mungu. Lakini hapa naendelea kusema hapa, tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu. Ukiona mahali popote watu wameshindwa kusameheana, wameshindwa kuvumiliana, wameshindwa kupendana, na hatuwezi tukawalaumu wao kushindwa kupendana. Tunawalaumu kwa sababu wameshindwa kumpa Roho Mtakatifu nafasi ndani yao, kwa sababu Roho Mtakatifu au Mungu mwenyewe ni pendo. Akiingia ndani ya mtu anazaa matunda. Tunda mojawapo analolizaa ndani ya mtu linaitwa upendo. Kwa hiyo ukiona ndani yako upendo umepungua, ni dalili ya kwamba Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Lakini ukiona ndani yako umeshindwa kusamehe na kusahau makosa ya watu waliokutendea. Kusahau, kumbuka nilichosema, kusahau ni kutokuwa na hasira, kutokuwa na uchungu, kutokutaka kulipa kisasi, kutokuwa na kinyongo ndani yako. Ukiona hiki kitu kimekushinda, maana yake Roho wa Mungu hayuko ndani yako. Roho Mtakatifu anapokuja ndani ya mtu anakuwa kama kibebeo, anabeba vitu mbalimbali. Kitu kimojawapo anakibeba, anakiachilia ndani ya mtu ni kitu kinachoitwa upendo. Upendo unakusaidia uweze kuvumilia. Upendo unakusaidia uweze kuvumilia wengine na madhaifu yao. Biblia inasema upendo unasitiri wingi wa dhambi. Kwa hiyo pointi yangu ilikuwa ni kitu gani hapa? Pointi yangu nilikuwa nasema ya kwamba kusamehe na kusahau ni tunda la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukitaka ndani yako, kwenye maisha yako, watu wamekuumiza, watu wamekujeruhi, watu wamekusimanga, umewasaidia, lakini mwisho wa siku badala ya wewe kugeuka msaada kwao, kugeuka neema kwao, wanasema wewe ni baraka, wanakusema, wanakusengenya, wanakuona ufai, wanakuona una maana. Cha muhimu usifocus kwao, nenda tafuta, mwombe Roho Mtakatifu, kaa ndani yangu tu, ingia ndani yangu, zaa kile kitu kinachoitwa upendo, unisaidie niweze kuvumilia hawa watu, niweze kusamehe watu, kwa sababu ukiona kweli wananionea, ukiona kweli wananiumiza, lakini nisaidie ili kusudi nisije nikaharibu mahusiano yangu na wewe. Jambo la tatu nalotaka nizungumze kwenye ile eneo la kusamehe na kusahau, kutokusamehe na kusahau ni hatari kwa afya ya mahusiano yako na Mungu. Mwambie jirani yako, Kutokusamehe na kusahau ni hatari kwa afya ya mahusiano yako na Mungu wako. Kutokusamehe ni hatari kwa afya ya mahusiano yako na Mungu wako. Kwa hiyo kama hutajifunza kusamehe na kusahau, unahatarisha mahusiano yako wewe na Mungu wako. Sio mahusiano ya aliyekukosea na Mungu wako. Mahusiano yako wewe na Mungu wako. Kwa mfano, ukisoma kile kitabu cha Marko, soma kitabu kile cha Marko sura ile ya 11. Marko sura ya 11. Marko mtakatifu sura ya 11 mstari ule wa 23. No, tusome ule mstari wa 24. Biblia inasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Nanyi kila msimamapo na kusali, sikiliza vizuri hapo, nanyi kila msimamapo na kusali, sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Maneno magumu, lakini Biblia inasema hivi ya kwamba jamani, kila mnaposimama mbele za Mungu kwenda kusali, hakikisheni kama ndugu yako ana neno, una neno juu ya ndugu yako, au ndugu yako ana neno juu yako, msamehe. Ndugu yako amekutukana, msamehe. Ndugu yako amekusengenya, msamehe. Na unamsamehe kwa namna gani? Uchungu huku ndani, hasira huku ndani, lengo la kutaka kulipa kisasi kwake, kwa mtoto wake, kwa ndugu yake, kwa mke wake, hakikisha linaondoka. Ukifanya namna hiyo umesamehe. Sasa ukiwa na ndugu yako akiwa na neno juu yako, Biblia inasema samehe. Alafu anasemaje? Ili na Baba yenu aliye mbinguni awasamehe na ninyi makosa yenu. Alafu anasema hivi, lakini kama ninyi hamsamehi, wala Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu. Maneno yanaelezeka kirahisi kabisa ya kwamba kama hamsamehi wengine, na mimi sitaweza kuwasamehe. Ndivyo Yesu alivyokuwa anasema. Kwa lugha nyepesi, Biblia inasema hivi, Mungu kama huwezi kuwasamehe wengine, naye hatakusamehe. Ni Biblia inavyosema, sio maneno yangu. Lakini kwa lugha nyepesi Yesu alikuwa anasemaje? Msipojifunza kuwasamehe wengine, maana yake ni kwamba hata ninyi mahusiano yangu na ninyi hayatakuwa mazuri. Kwa nini? Kwa sababu hata nyie mkija kuniomba msamaha sitawasamehe. Ni kwa nini sitawasamehe? Ni kwa sababu hata ninyi kuna watu hamjawasamehe. Biblia inasema achilia na wewe utaachiliwa. Lakini sio hivyo tu, Yesu alipokuwa anafundisha wanafunzi wake ile sala ya Baba yetu iliye mbinguni kwenye Mathayo sura ile ya 6, aliwaambia mnaposali salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Anazungumza maneno ufalme wako uje, lakini anafika mahali anasema utusamehe makosa yetu. Alafu anaendelea, kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Maana yake tumwambie Mungu ya kwamba Baba, naomba unisamehe mimi, nimeiba, nimezini, nimefanya hiki, nimefanya hiki, nisamehe mimi kama mimi ninavyowasamehe wengine. Kwa lugha nyepesi namwambia Mungu, kama mimi siwasamehi wengine, na mimi usinisamehe. Kama mimi ninasamehe wengine, lakini nina uchungu ndani yangu, nina hasira ndani yangu, usinisamehe. Ndio maana nimekwambia hapa ya kwamba kutokusamehe na kusahau kuna hatarisha afya ya mahusiano yako na Mungu. Fikiria, umegombana na Mungu, Mungu amekataa kukusamehe kwa sababu tu hujamsamehe mtu ambaye amesogeza mpaka wa nyumbani kwako. Hujamsamehe mtu ambaye amekufanyia kwa hila.
Nakwambia jambo lingine kwenye section zinazofuata, lakini nimeona angalau niweke msingi kidogo hapa wa somo la kusamehe na kusahau. Kwa hiyo nitaendelea na hoja nyingine mbele nyingi. Hakikisha unafuatilia kila siku kwenye hii channel. Usisahau kusubscribe, mkaribishe na mwingine aweze kufuatilia mafundisho haya. Ubarikiwe, endelea kumpenda Yesu na Mungu akubariki.